Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Vuguvugu la upatikanaji wa katiba mpya nchini Tanzania linaendelea kupamba moto baada ya Jukwaa la Katiba nchini kufanya kongamano na makundi mbalimbali ya wananchi jijini Mbeya na kuhamasisha wananchi kuendelea kupigania katiba mpya na bora kuhakikisha inapatikana sasa, kama anavyoeleza Tobias Mesanga, mkuu wa programu ya Jukwaa la Katiba nchini Tanzania.
Katiba tarajiwa kama itaenda hivi hivi ambavyo mheshimiwa na watu wake wanapendekeza, lakini hiyo ni ishara nyingine kwamba tulitegemea pia kwamba kipindi hiki pia paka angefanyeje, angejifunga kengele ili shida za panya zifanyeje, ziishe. Lakini paka alijifunga nini? Kengele, katukwepa tena. Sasa paka ni watawala wanaonufaika na nini? Na katiba iliyopo. Hii katiba ni shamba, ni mradi. Kuna watu wanaifurahia wao na vizazi vyao, wao na marafiki zao, wao na washikaji zao. Kwa hiyo wasingependa kuiona ikibadilika, kwa sababu utawanyang'anya shamba lao, watakula wapi? Na hili shamba ni kubwa, ni nono. Kwa hiyo ndio maana kila wakati tunafanyaje? Tunapigwa daladala. Lakini jambo lingine, hii katiba imekuwa ni dude inatisha viongozi. Lazima tusimame, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana sisi tumekuja Mbeya kukutana na makundi ya wananchi ambao ndio wanapata dhuluma kubwa kwa sababu ya katiba ambayo haichochei uwajibikaji. Mambo ya rushwa, ufisadi, kukosekana kwa uwajibikaji ni kwa sababu ya katiba mbovu tulionayo. Sisi tunaelewa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo tumesubiria kwa muda mrefu mpaka taifa kengele imeshindikana. Sasa ni lazima tuungane, tumfunge mpaka kengele sisi wenyewe. Hatuwezi kupata katiba ambayo itakuwa ni inasadifu matakwa ya wananchi kama hatutaingia mstari wa mbele sisi wenyewe kuiandika hiyo katiba. Kama tunasubiria kuna mjomba atakuja kutuandikia katiba, tutasubiri sana. Nadhani mnafahamu michakato ya katiba kwenye nchi zingine ulimwengu. Kwa hiyo lazima tuungane, tuseme, tutoke hadharani. Sasa kama leo tunaandika mikutano wengine hawatokei, sasa kumbukeni watawala wanafurahia, kwa sababu kama mwezi kuja kaa pamoja mkazungumza pamoja, maana yake mwezi kuwa na sauti pamoja, mwezi kuungana kusema kwamba katiba hii ni mbaya, hatuitaki na tunataka katiba bora. Kama kila mtu yuko kivyake, ni lini tutakaa pamoja tudai katiba? Si haiwezekani. Lakini kupitia mikutano kama hii ndio maana tunaweza kufanyaje? Ndio tunaweza kuzungumza kama taifa, kama wananchi wa makundi yote kwamba tunataka katiba mpya.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba hapa nchini, Dr. Ananilea Nkya, ni miongoni mwa wanenaji waliokuwepo kwenye kongamano hilo, ambaye ameeleza umuhimu wa katiba mpya kwamba italeta uwajibikaji wa viongozi kwa wananchi na kupunguza mamlaka ya mkuu wa nchi, huku akiwataka wananchi wenyewe kuwapuuza baadhi ya watu na hususan viongozi wanaodai katiba mpya siyo chakula ati wala haileti maji ya kunywa.
Lakini sio hiyo tu, katiba hii kwenye masuala ya uchaguzi, ili upate kiongozi bora, na nalizungumza ila kiongozi kwa sababu hata Mwalimu Nyerere alisema ili nchi ipate maendeleo ni lazima katika mambo manne liwepo ili kuu linaitwa kiongozi bora. Sio kama mnaelewa? Lazima upate kiongozi bora. Kiongozi bora manaka anatokana na kura yako, si ndio jamani? Si tuko vizuri hapo? Je, utapata kiongozi bora kama una tume huru ya uchaguzi kulinda kura ili ile kiongozi bora aliyochaguliwa na wananchi awe atangazwe? Si kama mnanielewa? Mnanielewa ile swali? Kwamba kama una tume huru ya uchaguzi na iliyo huru kweli kweli, kwamba inajisimamia na isimamia kwa uaminifu, si ndio? Haina chama, yani ni watu wanaosimama bila chama ndio atasimamia huo mchakato, kwa sababu ni watu kutoka vyama vingi wanatumia kama madirisha ya kwenda kugombea. Kama una hiyo tume huru, kama ni tume ambayo ina watu wake ni wa chama kimoja ndio anasimamia uchaguzi, manake utakaa upate kiongozi aliyo bora, si ndio? Utapata waliotoa rushwa akakudanganya danganya, sio akakupa sukari, akakupa kitenge, akakupa na kofia ya chama chake, akakudanganya danganya hapo, sijui uchaguo hapo huyo sio nini, sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Pale ambapo unakuwa una tume huru ya uchaguzi au uchaguzi unavurugwa kwa namna yoyote, sijui kama mnanielewa.
Kwa mfano, ule mwaka wa 19 na mwaka wa 20, si ndio? Uchaguzi ulivurugwa namna gani? Mkuu wa nchi alitoa amri nchi nzima kwamba watu wanaogombea nje ya Chama cha Mapinduzi, yani wanaogombea, kama ulikuwa unagombea ACT, sijui au ulikuwa unagombea CUF, unagombea kupitia Chadema, sijui ulikuwa unagombea kupitia chama ACT, nani, viko vyama kibao 20 karibu, si ndio? Kama uliamua we kwamba mimi ninastahili kuwa mwenyekiti wa kijiji na nina sifa na wananchi wangu wananichagua, lakini ninasimama na chama ambacho sio Chama cha Mapinduzi, jina lako liliondolewa, si ndio jamani? Wagombea wengi simewasikia hivyo. Kwa hiyo madhara yake tulipata viongozi bora? Tulipata viongozi bora? Ni viongozi ambao walipewa hiyo nafasi na mwenyekiti wao chama, si ndio? Kwa hiyo ni mtu yoyote ambaye, kwa sababu una kiongozi bora anayejali maslahi ya wananchi, wanawake na wanaume, walemavu na wasio walemavu, maana yake maendeleo yako umekwamisha, si ndio? Lakini mmesikia hili swala la uongozi bora pia. Si mmemsikia Nape? Mmesikia kitu Nape alisema hapa juzi juzi? Mlikisikia? Kuna watu hawajasikia. Alisema kwamba uongozi, uchaguzi katika nchi yetu, si ndio bwana? Wewe utashinda inategemea nani anahesabu kura, si ndio? Nani anajumlisha kura na nani anaitangaza, si ndio? Kama mnaelewa. Sasa kama anayechagua, anayehesabu na kufanya nini mtu wa chama chako, hicho chama kingine, hata kama kuna mtu bora namna gani, atashinda? Atashinda? Kwa mfano wa uchaguzi katika siasa za chama kimoja ni tofauti kabisa na uendeshaji wa uchaguzi katika mfumo wa vyama vingi. Natoa mfano ili tuweze kuelewa. Sio kama mnanielewa. Wakati wa mfumo wa chama kimoja, kama mtakumbuka, wasimamizi wa uchaguzi walikuwa ni wanachama wa chama cha siasa cha chama kimoja. Sio kama mnanielewa. Alikuwepo, anaweza kuwa mkurugenzi wa uchaguzi, lakini huyo mtu anaweza kuwa ni mwanachama wa chama cha siasa. Siku hizo tulikuwa kabla ya vyama vingi tulikuwa tuna chama kimoja kilichokuwa kinaongoza nchi. Ni chama gani? Kinaitwaje? Chama cha Mapinduzi, si ndio? Si ndio mnanielewa hivyo? Kwa hiyo watu wote mpaka wale waliokuwa wanasimamia uchaguzi walikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Ni nchi ya chama kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunachagua watu wa Chama cha Mapinduzi, wao watakuwa ni wabunge wetu, watakuwa ni madiwani wetu, watakuwa ni wenye viti wetu wa serikali za mitaa, wa vijiji, kila mahali, si ndio? Tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, maana yake ni kwamba tuliamua kwamba tunataka sasa watu wanaogombea nafasi za uongozi wapitie vyama tofauti tofauti. Na tafsiri yake ni nini? Ni ili kupata watu walio bora. Si kama mnanielewa? Kwa sababu watu walio bora, sera zilizo bora, kwa sababu kukitaka maendeleo ni lazima kuwe na mawazo mbadala, mawazo mbalimbali, kwa sababu binadamu wanafikiri tofauti. Sijui kama mnanielewa. Si mnaelewana eh? Kwa hiyo tulipofika kwenye vyama vingi, ina maana kwamba ni lazima ule mfumo wa zamani wa jinsi ya kusimamia uchaguzi ubadilike, uweze kwenda kwa namna ambayo utazingatia kwamba kuna watu wenye mawazo tofauti na vyama tofauti wanaogombania nafasi za uongozi.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya Jukwaa la Katiba nchini Mwalimu Deus Kibamba amesema rasimu ya Jaji Joseph Sinde Warioba ilichukua maoni mbalimbali baada ya kukusanya maoni hayo kwa wananchi kwa njia mbalimbali kuelekea kuandikwa kwa katiba mpya, ambapo mhadhiri huyo anasema katiba mpya ni jambo la kupiganiwa kuhakikisha inapatikana licha ya kwamba tangu mwaka 1977 katiba ya mfumo wa Mwingereza imerekebishwa mara kadhaa na hata sasa inaendelea kutumika na Tanzania.
Ukisoma hapa mwanzoni, katiba inafanya mchezo wa kuigiza kwa kusema hivi: sisi wa Tanzania, kwa kuwa tungependa kuweka utaratibu wa maisha yetu ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kibiashara na kila aina ya maisha, tumeamua, ndio inaposema hii, tumeamua kuandika katiba hii ili ituongoze katika maisha yetu.
Nimesema inafanya mchezo wa kuigiza kwa sababu nikiuliza nani alishiriki kuandika katiba hii hapa ukumbini, sijui kama tutapata mtu yeyote. Nikiuliza wanaotufuatilia na kututazama sasa hivi nchi nzima, nani alishiriki kuandika katiba hii, na wahakikishieni hatutapata mtu hata huyu mmoja. Ndio maana nasema na naunganisha na swali lililoulizwa Daktari Nkya, amelijibu vizuri sana hapa. Sababu kwa nini kunahitajika kuandika katiba mpya sasa ni kwa sababu tangu uhuru kwa zaidi ya miaka 60 hatujawahi kukaa tukaandika katiba yetu. Na mimi ni mwalimu, huwa naongea taratibu taratibu, na ukiona naongea hivi ni vitu vya uhakika.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria kongamano hilo wameeleza kunufaika na hitaji la katiba mpya na kutaka mabadiliko kufanyika sasa na kushauri mambo mbalimbali kuingizwa ikiwemo kupunguzwa kwa baraza la mawaziri, viongozi wa kuteuliwa wachaguliwe na wananchi wa eneo husika wakiwemo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na mawaziri kutokuwa wabunge.
Naitwa William Herman William, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Nichukue nafasi hii kushukuru Jukwaa la Katiba Tanzania kwa kuandaa tamasha hili ambalo lipo kwa ajili ya kutengeneza ushirikishi wa wananchi katika kuandaa mwongozo ambao utakwenda kuiongoza nchi yetu miaka mingi ijayo. Naomba nizungumze kitu kimoja kwamba kila ambacho tunakifanya mahali hapa sasa hivi sio kwa ajili yako wakati mwingine. Kwanza ni kwa ajili ya Tanzania, lakini pili ni kwa ajili ya kizazi ambacho wewe baba, wewe mama, wewe kijana mwenzangu unaenda kukiacha. Tuchukulie mfano, tunaongozwa na katiba ambayo ilitungwa mwaka ilifanyiwa marekebisho kama walivyosema wazungumzaji wa mwanzoni mwaka 1977 na mpaka sasa ndiyo inayotuongoza. Hivyo kwa maana nyingine ni kwamba tunachokizungumza leo hii ni kwa ajili ya Tanzania ya miaka 60 ijayo, ni kwa ajili ya Tanzania ya miaka 100 ijayo.
Esther Abrahamu Ijumba. Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kupongeza jukwaa la leo. Yamkini tusingefika mahali hapa kama tungekuwa tunashirikishwa vitu kama hivi. Unajua, wakati mwingine tumedumaa kwa sababu ya kuto kushirikishwa mambo mazuri kama haya. Vitu kama hivi vilikuwa vinawalenga wenzetu wale wale wanaojikuna kitovu. Yanaishia juu kwa juu, tunabaki tunasikia sikia tu propaganda ambazo haziwezi kutubadilisha. Lakini kupitia kikao hiki, mimi kama mimi binafsi naweza nikasema nimefunguka parefu, kwa sababu nataka nizungumze ukweli. Mimi mwananchi nimenukuu kauli ya kiongozi mmoja ilipita si muda mrefu, alisema kuna watu wanasema hawana pesa, hawana pesa. Ni ngumu sana kumiliki pesa kama umefikisha miaka 40 una pesa, we sahau. Kwa nini? Kwa sababu pesa zetu zote zinaenda kuwanufaisha wao, wanatanua matumbo bila kujua kwamba chanzo cha mapato kinatoka kwetu. Wangetujali na kutushirikisha jukwaa kama hili, mambo mengi tungekuwa tumebadilika kulingana na maumivu tulionayo haya. Haiwezekani watu wanaenda kujirundika mkuku, yani umekuwa kama utitiri wa kwenye kuku, kisa tu watuumize sisi. Wanafuatilia wakati mwingine mpaka kuku zetu mitaani eti tuzilipie kodi ili tu waendelee kunufaika na vijana wao. Sisi watoto wetu tumebaki tunazubaa zubaa nao mitaani, wanaonekana kama hawana akili. Wana akili kuwazidi watoto wao, ila kwa sababu tu wenyewe majina yao yako juu, ndio maana hata watoto wao wanaonekana wana akili. Ifike mahala Watanzania tufunguke kupitia haya majukwaa, tupige hatua, na sisi watoto wetu tunahitaji wapande pale walipo watoto wao.
Wachokoza mada, naomba tuwapigie makofi kwa kweli. Naweza kusema wamejilipua kwa kuzungumza vifungu ambavyo vinaweka bayana kabisa yale yanayotusibu na kuonesha mapengo ama mapungufu makubwa yaliyo kwenye katiba yetu. Na uwepo wetu hapa natumaini utakuwa na tija nzuri sana. Sasa kwa kuwa nimeambiwa niongezee, nilikuwa natamani kusema mengi, lakini nitaongezea kwenye eneo letu kwa maana ya kuangalia hali halisi ya nchi, kwa maana ya mfumo wa utawala, Madaraka, hususan madaraka walionayo viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tumeona kwamba ana madaraka makubwa sana na ana uhuru wa kufanya chochote, kuongeza na kuanzisha au kuongeza nafasi za mamlaka kwenye nchi yetu, jambo ambalo linakwenda kutumia kodi zetu. Kwa hiyo pendekezo letu ama pendekezo langu ni kitu gani basi kiweze kuakisiwa kwenye hii katiba mpya.
Huu ni mwendelezo wa vuguvugu la upatikanaji wa katiba mpya nchini Tanzania kutokana na ukweli kwamba katiba ya sasa iliyotungwa mwaka 1977 na kufanyiwa marekebisho mara kadhaa imepitwa na wakati ikilinganishwa na mahitaji ya sasa juu ya sheria mama hiyo, ambapo wananchi na taasisi mbalimbali nchini wakiwemo wanasheria wanaendelea kushinikiza kuandikwa kwa katiba mpya na bora, katiba itakayoendana na kipindi cha sasa na miaka mingine kadhaa ya usoni. Nikiarifu kutoka hapa mkoani Mbeya, jina langu ni Josias Nkala.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.